Ndio ile shoti zile.
Sasa angalia jinsi uone jinsi kwamba neutral haina shida kwa mwanadamu.
Sasa sio na ngeni.
Huyu anaitwa Teofil Chinunga Dala.
Anaitwa nani?
Yeye anaitwa Oscar.
Sasa huyo jina nilipotajua mimi tofauti. Ila sifa ulizotaja hapo na yuko hivyo hivyo.
Mimi hata sihofii kuhusu hivi. Kweli. Kwa kile kitisho nilichompa Oscar. Hivi unacheza na risasi tatu eh?
Aiyo.
Kaka.
Vipi?
Oscar! Oscar!
Baby anatembea huyu beki tatu tu baby, usitembee.
Hapana, mimi
Mama. Wewe vipi? Huyu ataniharibia huyu.
Maisha mazuri. Usilie. Usilie Oscar. Ni swala la kawaida tu. Si unavyofahamu unapakumbuka lipo la polisi alipo. Mke wangu.
Be.
Jackie mwanangu.
Yes, dingi.
Najua kabisa kwamba mlikuwa mnafahamu, lakini leo ni siku muhimu sana ndani ya familia hii, kwamba ningependa niirasimishe iwe rasmi kwenu. Oscar! Oscar! Hebu njoo. Karibu mwanangu kwenye kiti. Huyu ni Oscar, ni mwanangu wa kumzaa mimi mwenyewe, ni mwanangu wa damu kabisa. Kwa hiyo ningeomba Mama Oscar, Mama Jackie na Jackie, naomba mlitambue hilo. Najua kwamba mlikuwa mnajua tangu zamani, ndio kisa ambacho kilisababisha mpaka huyu afukuzwe humu ndani na kumtishia mambo mengi, lakini leo ningependa nichukue nafasi hii kumtambulisha rasmi na msikie toka mdomoni mwangu kwamba Oscar ni mwanangu na yeye ana haki zote humu ndani na asichukuliwe tena kama ni mfanyakazi. Yeye ni mwanangu.
Lakini faza, yani mimi nahisi kama uko sawa hivi yani.
Mimi niko sawa. Unaona?
Nahisi kama kuna madawa fulani yamekufanyia hivi, manake sikuelewi yani.
Hapana Jackie, mimi niko sawa sawa.
Usawa wa kiakili faza, yani umekurupuka kinoma.
Unaona mwanao anavyonitukana eh?
Subiri. Yeye akutukana, yani hapa tunaongelea uhalisia. Kwa sababu gani hiki kitu hujawahi kuniambia hata siku moja? Alafu ukizingatia yeye ni mtu mzima. Alikuwa wapi, ilikuwaje mpaka mkafikia hivyo mkapotezana? Au kumleta kwako hapa ilikuwa tatizo? Kumbe ulikuwa unajua eti eh? Kwa nia yako ulikuwa unakuja kunitega, si ndivyo?
Mama Jackie, siku zote walimwengu wanasema kwamba Mungu sio Asumani, na Mungu sio Asumani ndio imejidhihirisha leo au wakati huu. Mimi siku zote nilikuwa sielewi au sijui kwamba Oscar ni mwanangu, lakini sasa wakati tunatengana tunaachana na mama yake huyu, kulikuwa na picha ambayo tulipiga pamoja. Mimi nilichofanya ile picha nikaichana katikati, upande wangu na upande wake. Bahati nzuri ule upande wangu nilimkabidhi mama yake na upande wa mama yake nikabakiwa nao mimi. Sasa ilivyokuja baada ya kukutana na Oscar, yeye akanionyesha ule upande, nilivyolinganisha nikakuta ni vile vile.
Sikia nikwambie, hizo ni mbinu zako ulizozipanga ndio ukafanya hivyo vitu vyako vyote ili mimi uje uniweke wazi leo hapa. Ila hujawahi kuongelea kitu kama hicho hata siku moja.
Mwanangu Oscar.
Kumbuka hilo swala. Toka nimeingia kwenye nyumba, yani kwenye maisha yako, toka tumeanza uhusiano mpaka mimi nimekuwa mke, hujawahi kuongelea swala kama hilo hata siku moja, ila kwa sababu umeshaamua na ulishalitengeneza. Sawa.
Mama Oscar, eh?
Nimekuvumilia mara ngapi na mtoto wako huyu? Kwani umekuja hapa si una mtoto huyu? Mbona mimi nimevumilia, unashindwa kumvumilia mwanangu huyu? Yaani huyu itabakia kama nilivyosema kwamba ni mwanangu na ana haki zote humu ndani. Clara! Clara!
Abe baba.
Hebu njoo mwanangu. Clara.
Abe baba.
Umesikia Clara?
Abe.
Nimekuita hapa ili nikutambulishe Oscar. Najua unamfahamu Oscar.
Ndiyo.
Ila nataka nichukue nafasi kukutambulisha kwako. Oscar ni mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Hivyo basi, kuanzia leo nataka utambue kwamba Oscar sio hapa, sio mfanyakazi tena. Hapa ni kwa nani? Kwa baba yake.
Sawa baba.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Na nakwambia kwa sababu wewe tumekaa na wewe muda mrefu sana. Tangu ukiwa mdogo umekuja hapa. Kwa hiyo ndio maana nakuamini na nimekuona kama mwanafamilia. Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Kwa hiyo naomba hilo ulishikie akilini mwako. Na nenda kaendelea na shughuli zako.
Maana faza ile mindinga ambayo nilikuwa nakula nayo shafu sasa hivi ni basi tena mdingi.
Mjadala nimefunga.
Kwa mzee, da, naweza kusema sasa hivi namshukuru sana Mshua.
Zaidi.
Yaani kwa maisha haya sasa hivi naweza kusema mabadiliko makubwa kwangu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa juzi ananiambia masuala ya elimu, alinishtua. Kataka kujua kiwango changu cha elimu.
Ndiyo.
Nikasema sasa hapa msaada. Ila mimi sikumficha, nikamwambia mzee, mimi bwana elimu yangu mimi ni kidato cha 4, tena failure.
Ndiyo.
Katafakari wewe kaona poa, ana jinsi. Akaona bora niingize hata kwenye biashara vyake vidogo vidogo walau niweze kusogeza sogeza mambo yaende mbele. Umeona? Kwa sasa hivi ugali fresh.
Ndiyo.
Mzee.
Na mzee saizi hali sio mbaya, mzuri. Sema kitu ambacho kingine na mzee wako namsifia sana chokifanya. Yaani hapa mtumia akili sana kama ameingia kwenye akili yangu. Mimi kama ningempa ubongo wangu mimi ungemsaidia sana. Anachofanya yeye amekunulia mjengo.
Ndio.
Yaani amekutoa kwenye mdomo wa mamba bila hivyo ungetafunwa.
Wewe.
Yaani maana yule mama yule na yule mtoto wake yule sharubaro mavi yule wa hivi yule
Mzee, ule ulikuwa mtihani pale.
wangekuua miguu juu.
Baba ningeteseka pale wewe. Kwa sababu pale kwanza tu picha ile kwa baba mfanya kazi tu nilikuwa naishi kwa shida namna hii.
Oh.
Sana.
Huyu yuko mboga bora nikwambia mimi wewe. Hajui mimi siamini. Halo. Asiku halo, unajua watu waaminifu sana. Aleta shilingi 1400 rafiki yangu yule siku. Ah, halo, huyu mwanamke mimi anafaa kiukweli.
We. Umi.
Ah ah. Ah?
Ase samahani.
Eh.
Samahani kaka, ni mimi?
Ya, ni wewe. Inamaanisha unikumbuki?
Hapana, sikukumbuki.
Unamjua wapi huyu? Umjulia wapi?
Aise.
Wewe unajua mboga mboga.
Kaka, nakukumbuka.
Nashukuru kwanza, nashukuru sana kwa kunirejeshea ile hela yangu 1400. Bwana nilikwambia mtu wa hela yule ni huyu hapa.
Kaka, kiukweli nashukuru kwa kunichangia.
Una moyo mzuri sana.
Kaka, kazi yangu hii lazima ni wajali wateja.
Eti safi sana. Safi sana.
Na nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Nashukuru. Umjue.
Unafahamiana naye?
Sasa ndio kusimulia swala la mboga mboga ile, swala mboga mboga afu na pia hela ile. Nikwambia sasa.
Kumbe ni huyu. Umi.
Be.
Haujawahi kufanya kazi za ndani na mitaa na kayaya?
Ya, nimewahi kufanya lakini sikumbuki kama nishawahi kukutana na mtu kama wewe.
Kuna siku kuna mtu alikuja maeneo ya kazi ya nyumbani kwako ambapo ulikuwa unafanya kazi. Alipita na mkokoteni wa maji. Lakini alihitaji pia kazi zaidi ya ile ambayo alikuja nayo. Bahati mbaya zaidi wewe hukuwa na kazi ya kumpatia. Isipokuwa kwa huruma yako ukaingia ndani, ukaja ukachukua nini 20,000 ukampatia.
Kumbe 20 ile niambia siku ile ndio hiyo.
Oscar.
Ndio mtu mwenyewe ndio huyu.
Yeah, ni mimi.
Tunafahamiana kweli.
Kaka Oscar jamani. Nisamee, ushanipotea machoni mwangu.
Hapana, kawaida lakini. Ah, sasa unaenda wapi?
Natoka kuuza mboga, nafanya biashara mboga mboga. Kwa hiyo nimetoka kumaliza hapo narudi nyumbani sasa hivi.
Sasa sawa. Mimi naomba tufanye hivi. Ah, una simu eh? Naomba simu.
Si wenyewe.
Muda mrefu. Shika.
Asante Kaoska jamani.
Naomba unitafute na hiyo namba. Jitahidi sana unitafute tuwasiliane.
Hamna shida kaka, nitakutafuta.
Shika na hela ya vocha.
Lakini Kaoska wala usijali tu.
Hamna, shika bana, shika kawaida, usijali bana. Shika.
Asante. Nashukuru sana Kaoska.
Ah, wala usijali.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina, usijali. Naomba jitahidi unitafute kwenye hiyo namba.
Sawa kaka, nitakutafuta.
Tafadhali, tafadhali.
Hamna shida. Jamani Kaoska. Nashukuru.
Aya, na mimi nashukuru pia.
Aya.
Kaka asante.
Aya. Baba tujiandae kuongelea swala la baba, tutana naye kwanza. Najua naweza baba. Napenda nikiona tulia tuongee baba, mzee baba.
Wewe. Hakuna mtu nilikuwa namtafuta kwenye maisha yangu kama wewe.
Yaani elimu kunitafuta vizuri.
Sina maana hiyo. Kwani hapa si niko kwako?
Baba pango chumba hiki pango mzee pango na baba chumba hiki.
Hapa si nipo kazini kwako? Hapa si niko ofisini kwako?
Ndio. Sasa
Hakuna mtu muhimu kwenye maisha yangu nilikuwa namtafuta kama wewe.
kumbe mimi sio mwenyewe.
Mzee, sikiza. Mimi nakwambia sure, wewe tatizo mambo yako masiara, lakini huyu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani mimi naomba tu anitafute hata kama nipigie simu naweza kuongea naye.
Haya poa.
Sasa mimi naona huku mipango yote imekaa sawa, hati ziko vizuri, imeshajiandaa. Labda mnielekeze mko wapi ili tuweze tukutana niwapeni hizo hati. Ndiyo. Lakini siwe kwangu. Tafuta tu sehemu tukae ili niwakabidhi. Maana hapa naona pamebana kidogo, tuende sehemu yani. Ndiyo. Kwa leo naona muda kidogo umeenda. Naona tufanye kesho. Kesho asubuhi. Sawa, haina shida. Haya.
Umeona? Nikasema basi haina shida kwa sababu huenda ikawa sio riziki. Kwa sababu hamna kitu nakumbuka kama ile fadhila yako. Ile fadhila yako bado ipo kichwani mpaka leo. Kwani ilikuwaje mpaka sasa hivi ukawa unafanya zile biashara na nini? Wakati ulikuwa unaishi mazingira tu sehemu nzuri.
Nashukuru. Kiukweli siku ile ambayo nimeonana na wewe ndio ilikuwa siku ya mwisho mimi kuwa pale. Sina uwezo wa kukupa kazi kakaangu, lakini nimeona hata hichi kidogo nilichokuwa nacho basi nikupe na wewe kikuvute. Dunia duara na kesho tulifahamu. Usijali, pokea. Pokea kaka, usijali.
Asante dada. Asante sana dada. Mungu akubariki dada, asante.
Kaka, naitwa Umi.
Oscar. Naitwa Oscar dada.
Haya Kaoska, karibu. Madam,
Unatoka wapi? Kufanya nini?
Kuna mtu
Kuna mtu gani? Mtu gani? Kila siku nilikuwa najiuliza pesa zangu ziko wapi? Pesa zangu zinaenda wapi? Kumbe ndio anachukua pesa zangu.
Madam jamani.
Madam nini? Madam kitu gani? Wewe ni mwizi, unachukua pesa zangu kila siku.
Hapana madam, ni mshahara wangu.
Kwa mshahara gani? Mshahara umepata lini tangu siku zile mpaka leo?
Nilikuwa naweka madam.
Ulikuwa unaweka wapi?
Madam, unanifahamu, mimi sijai kufanya tabia hata siku moja.
Na kufahamu wapi? Kila siku pesa zangu zinaibiwa. Leo si nimekukamata. Leo si nimekukuta.
Ile pesa yangu madam.
Pesa yako umeitoa wapi wewe? Pesa umeitoa wapi? Naomba utoke kwangu.
Madam jamani.
Ninaomba utoke kwangu.
Basi naomba nisamehe madam.
Simama, simama, simama. Usimpigie magoti, mimi sio Mungu.
Sasa madam,
Safari njema. Ninaomba utoke kwangu. Ninaomba utoke kwangu.
madam, lakini mimi sijai.
Ninaomba utoke.
Madam, kuwa na huruma basi. Madam.
Madam, nionee huruma jamani, kwa sababu mimi pale sio kwangu na sikuona sababu ya kuendelea kung'ang'ania, kwa sababu mwenye chake alishaamua kwamba ni mwisho. Kabidi tu nikubali hilo, nikaondoka. Nilipoondoka nikaja nyumbani. Kama hivyo unavyojua tena maisha yetu ni magumu, na kukaa tu nyumbani mimi na mimi ndo tegemezi la familia, nikaona sio vyema, ni heri hata nitafute kibiashara nijiendeleze kidogo kidogo, tupate sabuni na hata sukari pia. Na ndipo hapo nilipoona kutokana na mtaji wangu mdogo, nikaona niuze mboga ili niingizie 200 200 tuendelee kusurvive.
Pole sana mama.
Asante Kalila.
Lakini pia naomba nisamehe sana kama mimi kuwa ndo sababu ya kupelekea wewe ukaishi maisha magumu ambayo hukutarajia. Maana mimi naamini kabisa pale ulikuwa unaishi vizuri tu. Sasa naomba nisamehe sana.
Hapana. Hapana Oscar, yani hata kama usingekuwa wewe, ilikuwa ni lazima nifikie kwenye hiyo point, kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha, yani maisha nilikuwa naishi pale mimi kama mtumwa. Ililazimika niishi vile kutokana na familia yangu au mazingira ya nyumbani kwangu. Ilikuwa ni lazima nivumilie, nizihendo zile shida ili familia yangu ipate kuishi vizuri. Kitu kimoja, sisi sio wenyeji wa hapa. Familia yetu uhalisia wake kabisa ni Kalulu. Sisi kwa sasa tuko watatu: mama, kakaangu na mimi. Kabla ya maisha haya, huko nyuma tulikuwa tunaishi na baba yetu. Kwa bahati mbaya baba yetu alifariki, na hapo ndipo maisha yetu yalibadilika, yalikuwa magumu sana kiasi kwamba inaweza kaja siku tukala mara moja na siku nyingine tusile kabisa, kitu ambacho kilimpelekea mama pata wazo la kuja huku mjini, akiwa anaamini kwamba mjini ndo kuna fursa nyingi zinapatikana. Ni kweli tulibahatika tukafika hapa, na ingawa haikuwa vile kama alivyofikiria kwamba huku tukipata urahisi mzuri sana wa maisha, haikuwa vile, ila alibahatika kupata kazi. Alikuwa anafanya kazi Biasi, alifanya kwa muda mrefu kidogo, na baadaye akapata homa, kitu ambacho kilimpelekea ashindwe kuendelea na ile kazi. Hapo sasa ndipo nilipoamua nilibebe jukumu la mama ili kuisaidia familia. Kama nilivyokuambia nina kaka, lakini kaka yangu sio msaada kwenye familia yetu. Naweza nikasema kwa lugha rahisi, hajajitambua yeye ni nani. Nikaona sio vyema tuendelee kumpa shida mama, na mimi ni msichana ambaye naweza nikafanya kazi za ndani, kazi yoyote ikaniingizia riziki, nikaweza kumsaidia mama pamoja na kakaangu pia tukaishi vizuri. Kwa hiyo huna haja ya kujilaumu kwa sababu ilikuwa ni lazima nifikie kwenye hiyo point. Nilikuwa navumilia kutokana na maisha ya nyumbani kwamba ninaacha kazi, familia nyumbani inaishi. Lakini aliponifukuza pia ikabidi tu nikubali na irejea kauli yangu ya dunia duara, la kesho sikulijua. Ya nini nimng'ang'anie wakati pale ni kwake, na ukiangalia mimi nikija kazi tu pale. Hayo ndo maisha kakaangu.
Kwa kweli pole sana.
Asante, lakini ishakuwa kwa sababu ni story ya muda mrefu.
Na ndo changamoto za maisha. Changamoto za maisha. Ila umenishtua kidogo ulivyozungumzia kuhusiana na Kalulu. Ujue hata mimi nimetokea Kalulu vile vile.
Kalulu?
Yeah. Mimi nimefika hapa kuja kumtafuta baba yangu, na mama yangu ndo aliniambia katika vitu ambavyo ananiachia ni swala hilo tu, kwamba baba yangu bado yuko hai, Kwa nikafanya jitihada za kuhakikisha kwamba baba yangu nampata. Lakini katika kipindi kile chote ambacho tulikuwa tunakutana na nini, nilikuwa katika hizo harakati za kuhakikisha kwamba babangu nampata. Nimehangaika sana, nimeteseka sana, changamoto nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu pekee ndo alikuwa anaweza kuzisolve.
Pole.
Teseka sana. Lakini huwezi kuamini, siku ambayo Mwenyezi Mungu kaamua kufungua, akasema kwamba bana saizi umuone baba yako, basi ikaja kirahisi tu, pasipo na mimi mwenyewe kutarajia. Kwa nguvu hii unayoiona hapa ni kwa uwezo wa baba yangu mzazi kabisa. Ila kuna kitu kimoja sijaelewa na umenishtua kidogo wakati umezungumza.
Hongera. Kipi?
Ulivyozungumzia swala la Kalulu, umenifanya ni mechi jina pamoja na yaani jina lako pamoja na hicho kijiji kwa historia ya kipindi cha nyuma. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo nilikuwa na rafiki wa kike ambaye alikuwa anaitwa Umi.
Hodi. Hodi wenyewe. Au karibu. Asante. Oscar, mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri, amepumzika ndani.
Oh, nashukuru kama anaendelea vizuri. Nimemletea chakula.
Asante sana Umi. Pita basi ndani umuone.
Hapana, nitakuja kumwona wakati nitakapokuja kuchukua hiyo poti.
Haya.
Oscar, mimi naenda. Haya.
Sitaki kuamini kama wewe ndo Oscar. Hivi unajua kile chakula siku ile mama alinipiga? Niliiba.
Wewe, hebu ina maana Umi mwenyewe ndo huyu?
Niliiba kile chakula mimi. Mimi.
Ah!
Jamani.
We acha utani bwana we. Umi. Yaani ukweli naomba nikwambie kitu kimoja. Mtoto ambaye amenifanyia fadhila, waga siwezi kumsahau maisha yangu yote. Kwako wewe nimekosa kukusahau imekuwa ni nini? Ni kwa sababu ulikuwa mdogo sana. Ikitofautiana na saizi.
Ah.
Sura imefanya kama imepishana kidogo hivi.
Kwa hiyo ndio kuniambia Umi wa zamani na mimi tumepishana nini?
Umeona?
Umi wa zamani mzuri sana.
Sina maana hiyo. Umi wa saizi ni mzuri sana. Sasa sikiza, yaani mpaka kufikia hapa, hebu ngoja tufanye kitu kimoja. Naomba nisaidie tu kwa hili. Naomba twende nyumbani, sawa? Ukapaone nyumbani. Ukishapaona nyumbani, and then mimi nifanyeje? Nikurudishe nyumbani. Yaani kiukweli tupate muda mzuri wa kuzungumza zaidi.
Ah, samani, sio kama napinga kwenda kwenu, lakini mama nimetoka nimemwaga tu natoka mara moja na kurudi. Sasa ikionekana tena nachelewa nitampa wasiwasi. Na hajanizoea kwenye hali hiyo.
Unajua kwamba hatuendi kwa mguu. Tunaondoka na gari. Tunaenda mara moja na kupeleka, unapaona mara moja afu then na kupeleka nyumbani. Wala hamna wasiwasi kwenye hilo.
Kwa hiyo mtakuniambia na ile gari Oscar jamaa.
Kawaida bana.
Mungu mkubwa.
Kawaida. Kawaida. Basi. Waiter. Ngoja basi.
Yule kaka aliyokuja naye yule ndo.
Eh, kaka sijui mimi usilete ujanja. Umenielewa? Mimi nataka pesa tu.
Lakini kaka mimi nitakulipa.
Ni unilipe nini? Mimi nataka hela yangu. Mimi wewe sina kuja wewe.
Unaandaa shilingi ngapi?
4,000 brother.
Na unaandaa shilingi ngapi?
Huyu 10,000.
Wewe 7,000.
Wewe nini sasa? Wewe umenisumbua naongea nawe muda mrefu namna una nini kwani? Fresh bro.
Kaka Oscar. Za siku. Badilika kweli mke wako huyu.
Sikiza. Siku nyingine ukishajiona una pesa, usipende kuja sehemu kama hizi. Maana unajidhalilisha. Afu isitoshe wewe ni msichana mdogo sana.
Oscar. Nini na?
Achana nayo.
Jamani Oscar. Mungu. Mambo.
Habari dada.
Salama.
Yaani huwezi kuamini Oscar ni kiasi gani nimekutafuta. Nimekutafuta sana Oscar.
Mimi kwa lipi?
Samahani Oscar, nilikuwa nahitaji walau hata dakika chache nizungumze na wewe.
Ah, samahani. Siwezi kuzungumza na wewe kwa chochote. Kwa sababu mimi sio mtu mwenye thamani kwako. Vile ambavyo hukunithamini, sitabaki kuwa na thamani forever. Kwa hiyo basi sidhani kama kutakuwa na jambo jipya ambalo naweza nikazungumza na wewe. Pole.
Hapana Oscar. Mwenzio nina matatizo Oscar.
Nisikilize. Hata mimi nilikuwa na matatizo kwa kile kipindi ambacho wewe ulinitelekeza na kunitupa. Sasa leo matatizo yako unafikiri kwamba mimi nitaweza kuyakabili? Bado siwezi tu na nitakuwa sitoweza tena.
Hapana Oscar, usinifanyie hivyo Oscar.
Tafadhali. Sikuwa muhimu na ndio maana ukaniacha, lakini sasa nishapata mtu ambaye anaujua umuhimu wangu toka kipindi cha nyuma na shida zangu zote nilizokuwa nakumbana nazo.
Hapana Oscar, mimi bado nakuhitaji Oscar. Oscar, Oscar, naomba unisikilize Oscar.
Ewe.